Kifo kuliko kukutana na Yanga.
Wewe shabiki wa Simba wewe.
Nakwambia shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga.
Kwa Yanga.
Hauwezi ukatembea njiani ukamkuta shabiki wa Simba yoyote anakuambia mimi nataka tucheze na Yanga, hakuna.
Kwa nini sasa hiyo?
Wanajua kabisa ukienda kukutana na Yanga ni kupigwa tu.
Ah, hiyo lazima.
Hiyo lazima.
Wanacheza na kina nani Waarabu fulani.
Misri ligi inachezwa. Kwa maana yake wao wanaenda kucheza mechi za mitaani. Kwa sababu haiwezekani timu inacheza ligi ikaja kucheza mechi ya kirafiki. Kwa hiyo maana wanacheza mitaani.
Wanacheza mitaani.
Hawacho wacheze. Sisi tunaendelea kufanya mazoezi. Kama mechi zipo, hazipo watajua uongozi. Na mimi najua mechi zipo zinachezwa kimya kimya.
Ama tukiangalia hadi sajili walizozifanya, lakini bado tunaona kuna matokeo mabaya kule wanayapata.
Sajili wamefanya, wameenda kuokota.
Wameenda kuokota kwani?
Ya, kwa sababu hakuna kitu nilichoumia na kusikitika kama siku waliotolewa wa South Africa.
Kwa nini?
Siku waliotolewa wa South Africa, mashabiki wa Simba walishangilia. Wanasema mchezaji wao hawahi kwenda kambini. Nilivyomsikiliza msemaji, nilivyomsikiliza kocha wa South Africa, nikacheka sana. Kocha wa South Africa ameongea kuwa mashindano ya CHAN kaenda na kikosi cha tatu.
Kumbe
Kama ulimsikiliza kocha wa South Africa walivyotolewa kwenye mashindano, amekwambia yeye ameenda na mchezaji wa tatu, kikosi cha tatu. Kwa hiyo kama ameenda na kikosi cha tatu, sawa. Kwa hiyo wao wanamshangilia Maema yupo kwenye kikosi cha tatu. Alafu pili, kuna kitu kimoja inabidi uangalie, ujue mashabiki wa Yanga wana akili timamu.
mashabiki wa Yanga.
Usifananishe na mashabiki wengine.
Kuna wengine wana akili.
Na nataka nikuulize kitu kimoja, wao wanachoshangilia kitu ambacho hakina maana. Mamelodi wapo wapi? Wanashiriki mashindano gani?
Shika mashindano.
Klabu bingwa.
Washika klabu bingwa.
Simba wanashiriki mashindano gani?
Shika mashindano.
Klabu bingwa.
Wote klabu bingwa, maarufu klabu bingwa, Simba klabu.
Mamelodi wapo klabu bingwa, Simba wapo klabu bingwa. Wote wapo klabu bingwa, alafu unaendaje kukopa mchezaji?
Simba amekopa.
Simba wameenda kukopa wachezaji watatu Mamelodi Sundowns.
Sio mmoja.
Watatu. Na hao wachezaji watatu wote wapo Simba, lakini wanalipwa na Mamelodi.
Yupi na yupi?
Haya, wakivuka hapa. Kwa watu angalie, wakivuka hapa. Sawa. Ndio wamepangwa na Mamelodi Sundowns. Wale wachezaji watacheza kweli?
Kwa nini wasicheze sasa? Hapo Simba.
Wale wachezaji watakamia timu yao?
Sio hapo Simba sasa.
Yaani wakamie timu yao na wakati wanalipwa kule.
Mbona?
Wewe unaweza kumkamia bosi wako?
Siwezi.
Na ndio wachezaji wale watavyoenda kucheza mechi na Mamelodi. Yeah.
Hapo kizungumza nani na nani? Nani na nani?
Kwa hapo bwana, wazungu wengine hata majina yao mimi siwajui bwana. Mtu hata Mamelodi acheze wewe unaenda kumchukua hivyo mchezaji kweli. Quality ipo juu, Mamelodi anaweza kumtoa kwa mkopo.
Hamna uwezo. Sio rahisi.
Ukiona mchezaji anatolewa kwa mkopo ujue kashachemka. Sisi tunawasubiri ngao ya jamii. Na mimi najua kabisa ngao ya jamii haitochezwa.
Kwa nini alipocheza?
Lazima wataleta sababu mechi ivunjwe. Si wanatuogopa.
Kwa sababu lazima ziwepo.
Lazima sababu watatoa. Wewe utakuja kuniambia mimi.
Wao wenyewe bwana wanajiamini sasa hivi. Kwa kosa walivyochukua.
Shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga.
Wewe shabiki wa Simba wewe.
Nakwambia shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga.
Kwa Yanga.
Hauwezi ukatembea njiani ukamkuta shabiki wa Simba yoyote anakuambia mimi nataka tucheze na Yanga, hakuna.
Kwa nini sasa hiyo?
Wanajua kabisa ukienda kukutana na Yanga ni kupigwa tu.
Hiyo lazima.
Hiyo lazima. Kwa hiyo sisi hatusumbuki nao, sisi tunawasubiri muda na saa tu kwenda kuwafunga.
Kwa kikosi chenu hiki.
Wewe bwana wewe unaita masiala. Trip hii dozi itakuwa kubwa.
Dozi ya kina Boeli.
Trip hii dozi itakuwa kubwa. Kuna watu wana uchu hatari mu. Kuna watu wana uchu hatari.
Kwa Boeli akifanya kazi yake pale.
Haina shida yoyote.
Tena.
Na Mzize ipo huko anatoka boli huku Mzize si balaa hilo.
Ziza ondoke.
Aende wapi?
Yupo.
Sisi tuna tajiri wa mpira. Shehe wangu wewe subiri utakuja kusikia. Sisi tuna tajiri wa mpira. Mzize yupo hapa hapa, wewe subiri tamko.
Kama mwingine. Ndio maumivu pale pale.
Nimekuambia tena, mimi naanza kukuambia leo. Mzize hapa hapa, subiri muda tu.
Hadi kokote.
Anaenda wapi? Yaani sio nataka kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Tunataka tufike mbali, unaendaje kuuza silaha? Ya, kama unataka mashindano ya kimataifa ukashindane, hauwezi ukaenda kutoa silaha zako muhimu. Ya, huna upongeza uongozi walifanya hilo.
Kama unataka kwenda kufanya vizuri mashindano ya kimataifa, inabidi uongeze wachezaji wazuri, sio utoe wachezaji wazuri. Wasibabaike na kelele hizi zinazopigwa.
Wasibabeke nazo.
Kuna wengine wanapiga kelele hizi wanataka Mzize aondoke wafurahi.
Wapo watu.
Wapo. Kwa hiyo sisi hatuna mashaka yote. Mzize atakuwepo, bado yupo sana Yanga Afrika. Sana.
Kwa ujio wa Maema kule Simba kushangazi wewe?
Nani?
Ujio wa Maema kule Simba kushangazi wewe?
Anishangaze Mamelodi kafanya nini? Yaani mchezaji Mamelodi acheze afu ndio mimi nishangaze? Maema anawajua Yanga nani?
Anawajua kumbe.
Maema anawajua Yanga nani? Sisi tunacheza na Mamelodi, yeye kakajwa jukwaa.
Angalia.
Yanga inacheza na Mamelodi. Sawa, Maema akakajwa jukwaa anaangalia. Kwa hiyo Maema mwenyewe anawajua Yanga ni nani. Kwa hiyo sisi tuambie, wewe nenda kamuulize Maema Yanga nani? Watakwambia.
Kwa hata kama ngao ya jamii akiwepo ndani pale, ina maana
Sisi tunataka asikosekane mtu.
kikosi kizima kisajiliwe.
Wao wote. Alafu waone.
Hata timu nzima ingeamua ingie.
Wote. Tena ingiwa inapendeza, refa angekuwa Mangungu.
Alipangoja Mangungu.
Na bado sisi tunawafunga.
Kwa nini Zaifa Mangungu?
Watakuwa hawalalamiki.
Sio kasema uipendelea Yanga tena.
Awe bwana, acha masiala. Yanga na hatari, shehe wangu, tuzungumze. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika ndani ya klabu ya Yanga Afrika kumsikiliza msemaji wetu alichokiongea. Msemaji wetu kaongea sio jezi, inaitwa mtoko.
Mtoko kaongea.
Ya. Kwa sababu ndani ya miaka 4 sisi tulikuwa tunaongoza kwa kutoa jezi bora. Ila msemaji anakuja anasema hii miaka 4 cha mtoto. Si ushaelewa? Balaa hili linalokuja. Kwa hiyo sisi tunasubiri, tunakaa na hela, tunasubiri kesho tuvae mtoko, na kesho ikitoka usiku lazima niende nayo kwenye mtoko.
Sasa tukija kuangalia sasa mpaka dakika hii wananchi hamna mechi yote mtakaocheza zaidi labda kwenye labda wananchi day, lakini licha hivyo ni mpaka mtakapokutana mtani wenu ambao ni ngao ya jamii. Kwa mpira wanaocheza mtani wenu kule Misri, kwa jinsi sometimes unakuta anachapika hawaposti, wakishinda wanaposti. Unafikiri kwa mpira unafikiri unaweza wakatoboa?
Ukiulisema watani zetu wanacheza mechi za kirafiki, mimi nitashangaa wanacheza na nani? Kwa sababu Misri ligi inachezwa.
Wanacheza na kina nani? Waarabu fulani.
Misri ligi inachezwa. Kwa maana yake wao wanaenda kucheza mechi za mitaani. Kwa sababu haiwezekani timu inacheza ligi ikaja kucheza mechi ya kirafiki. Kwa hiyo maana wanacheza mitaani.
Wanacheza mitaani.
Hawacho wacheze. Sisi tunaendelea kufanya mazoezi. Kama mechi zipo, hazipo watajua uongozi. Na mimi najua mechi zipo zinachezwa kimya kimya.
Ama tukiangalia hadi sajili walizozifanya, lakini bado tunaona kuna matokeo mabaya kule wanayapata.
Sajili wamefanya, wameenda kuokota.
Wameenda kuokota kwani?
Ya, kwa sababu hakuna kitu nilichoumia na kusikitika kama siku waliotolewa wa South Africa.
Kwa nini?
Siku waliotolewa wa South Africa, mashabiki wa Simba walishangilia. Wanasema mchezaji wao hawahi kwenda kambini. Nilivyomsikiliza msemaji, nilimsikiliza kocha wa South Africa, nikacheka sana. Kocha wa South Africa ameongea kuwa mashindano ya CHAN kaenda na kikosi cha tatu.
Kumbe
Kama ulimsikiliza kocha wa South Africa walivyotolewa kwenye mashindano, amekwambia yeye ameenda na mchezaji wa tatu, kikosi cha tatu. Kwa hiyo kama ameenda na kikosi cha tatu, sawa. Kwa hiyo wao wanamshangilia Maema yupo kwenye kikosi cha tatu. Alafu pili, kuna kitu kimoja inabidi uangalie, ujue mashabiki wa Yanga wana akili timamu.
mashabiki wa Yanga.
Usifananishe na mashabiki wengine.
Kuna wengine wana akili.
Na nataka nikuulize kitu kimoja, wao wanachoshangilia kitu ambacho hakina maana. Mamelodi wapo wapi? Wanashiriki mashindano gani?
Shika mashindano.
Klabu bingwa.
Shika klabu bingwa.
Simba wanashiriki mashindano gani?
Shika mashindano.
Klabu bingwa.
Wote klabu bingwa. Maarufu klabu bingwa, Simba klabu.
Mamelodi wapo klabu bingwa, Simba wapo klabu bingwa. Wote wapo klabu bingwa, alafu unaendaje kukopa mchezaji?
Simba amekopa.
Simba wameenda kukopa wachezaji watatu Mamelodi Sundowns.
Sio mmoja.
Watatu. Na hao wachezaji watatu wote wapo Simba, lakini wanalipwa na Mamelodi.
Yupo na yupo.
Haya, wakivuka hapa. Kwa watu angalie, wakivuka hapa. Sawa. Ndio wamepangwa na Mamelodi Sundowns. Wale wachezaji watacheza kweli?
Kwa nini wasicheze sasa? Wapo Simba.
Wale wachezaji watakamia timu yao?
Sio wapo Simba sasa.
Yaani wakamie timu yao na wakati wanalipwa kule.
Mbona
Wewe unaweza kumkamia bosi wako?
Siwezi.
Na ndio wachezaji wale watavyoenda kucheza mechi na Mamelodi. Yeah.
Hapo kuzungumza nani na nani?
Eh?
Nani na nani?
Kwa hapo bwana, wazungu wengine hata majina yao mimi siwajui bwana. Mtu hata Mamelodi acheze wewe unaenda kumchukua hivyo mchezaji kweli. Quality ipo juu, Mamelodi anaweza kumtoa kwa mkopo.
Hamna uwezo. Sio rahisi.
Ukiona mchezaji anatolewa kwa mkopo ujue kashachemka. Sisi tunawasubiri ngao ya jamii, na mimi najua kabisa ngao ya jamii haitochezwa.
Kwa nini alipocheza?
Lazima wataleta sababu mechi ivunjwe, si wanatuogopa.
Kwa sababu lazima ziwepo.
Lazima sababu watatoa. Wewe utakuja kuniambia mimi.
Wao wenyewe bwana wanajiamini sasa hivi. Kwa kosa walivyochukua.
Shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga.